Ya kuwaondoa watu wanaoishi kwenye ardhi ya idara ya magereza mjini Kitale, huku waziri wa ardhi Alice Wahome akiwaonya vikali maafisa wa tume ya ardhi wanaodaiwa kushirikiana na wananchi katika kughushi stakabadhi za umiliki wa ardhi nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Huenda mambo yakazidi kuwa magumu kwa watu wanaoishi kwenye ardhi inayodaiwa kuwa ya idara ya magereza mjini Kitale.
Mpaka 6 jioni.
Hii ni baada ya serikali kuonekana kuzidisha uwezo wake wa kurejesha ardhi zote zilizonyakuliwa na watu binafsi. Akizungumza hii leo alipofanya ukaguzi kwenye ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 2700, waziri wa ardhi Alice Wahome amesema serikali itaendeleza mpango wake wa kuwaondoa watu wote wanaoishi kwenye ardhi inayodaiwa kuwa ya serikali chini ya idara ya magereza.
The High Court has pronounced itself and declared any other person other than prisons illegal occupant of that land. So we'll be implementing or executing the judgment in the way the court say is executing that judgment.
Aidha, wizara hiyo imetoa tahadhari kali kwa maafisa wanaoshukiwa kushirikiana na wananchi katika kughushi stakabadhi za umiliki wa ardhi kwenye wizara yake.
We are closely monitoring, and all heads of departments and heads of our registries are on notice, they are on caution that they must exercise extreme due diligence before issuing any title. A mistake can occur which you can explain. The law allows us to rectify when it's a mistake. But when you want to be involved in a process to pass over title that shouldn't be issued, deliberately so, our officers will not be safe.
Hata hivyo, serikali imeomba kuzingatia utu kwenye mpango huo na kuwapa watu nafasi ya kujieleza, ikiwemo kuwajali watu wenye kipato cha chini wanaoishi kwenye ardhi hiyo.
Kuna wale wamenunua hii shamba mara ya tano, ya sita, ya saba. So I think the government is also going to listen to that. Sawa sawa. So that we ensure that watu wasiumie. And I thank the president because he sent here the minister na wale ma PSs for them to come and see exactly what is happening here.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.